Anicet Oura.
Rudia tena na nakurudia tena, Simba si kama wake zetu.
Wao wanauliza ni beki,
Wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
wauliza ni upi anaweza.
Bado muda sana wakati tukwenda kufa. Ya.
Tuanzie hapo mchezo wa dabi ya Kariakoo match moja. Kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yameibuka, wengine wakisema ya kwamba inapaswa kufuatwa bodi ya ligi na ratiba yake, ya kwamba Young Africans ni kama wamezusha ratiba hii kuipeleka mechi kule, na wao wanasema ya kwamba mechi ikienda kule hawatakubali kucheza. Ni kama kuna sintofahamu, kama kuna kipengele kinataka kuingia hapa NASSORO.
She wangu hakuna kipengele chochote, huo ni uoga. Wanajua Guantanamo Bay hakuna mtu yoyote anaenda kutoka. She wangu lile ni gereza kubwa. Simba amefungwa Keko miaka 6. Sasa huu mwaka wa 7 inabidi apelekwe Guantanamo Bay kwa sababu kashakuwa mtukutu.
Nini maana ya kumpeleka mnyama kule?
She wangu kwanza niwaambie na kuwatoa watu wasiwasi. Hii mechi ya tarehe 1 mwenyeji ni Yanga Afrika. Si ushaelewa mpaka hapo? Mwenyeji ndo anachagua uwanja gani ukachezwe mechi. She wangu sio bodi ya ligi na wala sio mgeni. Bodi ya ligi anapewa taarifa na timu mwenyeji kuwa mimi uwanja wangu utachezwa sehemu fulani. Na pili, hauruhusiwi kubadili uwanja kama bado siku 3 au siku 4. Mechi bado siku 14, bado siku 15, unabadili uwanja. Unapeleka barua kwa uwanja huu, mimi siutumii tena, nitatumia uwanja huu. She wangu ninavyokuambia mimi na wewe, Yanga barua shaipeleka bodi ya ligi muda mrefu.
Na imekubaliwa.
Sio shewa, sio imekubaliwa. Yanga ndo anaamua bodi ya ligi kufuata utekelezaji. Mwenyeji wa mechi ni Yanga Afrika. Kama wana uwezo wanasema hawaji Zanzibar wasije. Mimi niwaone. Na kama mechi ya Yanga na Simba haijachezwa Zanzibar, mimi nakugeni 500,000 nyinyi mgawane.
Kama mechi ya Yanga na Simba
Kama mechi ya Yanga Afrika na Simba sawa haijachezwa ni Amani, mimi nakugeni 500,000 mgawane. Si ndo Yanga.
kiamua lenu,
Sisi ndo Yanga.
na wanasema kufungwa mara 7 mfululizo haiwezekani.
She wangu kufungwa sio unapenda. Kufungwa unalazimisha. Na labda nikuambie Simba si kama wake zetu. Wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Licha ya majembe mapya ambao wameingiza katika dirisha dogo la usajili, Anicet Oura.
Nakuambia tena na nakurudia tena, Simba si kama wake zetu.
Wao wanauliza ni beki,
Wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
wauliza ni upi anaweza kumzuia Anicet Oura safu ya ulinzi ya Yanga?
Bado muda sana wakati tukwenda kufa. Nani? Aula akatoka timu gani? Hebu nitajie timu aliyotoka Aula. Kwa hiyo timu aliyotoka Aula kaifanyia vizuri, kafanya vizuri kaja Simba. Katoka timu gani? Mchezaji kacheza kakaa miezi 6 hajacheza.
Lakini si unaliona balaa
Kaja kufunga goli, kafunga goli mechi gani?
funga goli kwenye mechi mbili.
Mechi gani? Stade Malien.
Stade Malien.
Tayari washafuzu maana wamekuja hapa kuplay mechi. Show wangu nimekuja kuongea. Kaenda kufunga na KMC. Kwa hiyo unaenda kumshangilia mchezaji kaenda kufunga na KMC ambao wanashuka daraja.
Ndio anakwenda kuwafunga Yanga. Ndio anakwenda kuwafunga Young Africans kwa mujibu wao.
Shehe wangu wewe wanakuambia sio wana Aula sio wana nani? Aula kasajiliwa dirisha gani?
Dirisha dogo la usajili.
Gwe kasajiliwa dirisha gani?
Wanamlinganisha na Allan Okello.
Dirisha gani?
Dogo la usajili.
Ana goli ngapi?
Ana goli 2.
Ana goli 2. Sisi tunamzungumzia mtu Depu. Depu kasajiliwa dirisha dogo kama hao unawazungumza wewe. Kacheza mechi 5 na goli 6. Nitajie mchezaji yoyote aliyosajiliwa dirisha dogo mwenye goli 6 nani? Sio mnakuja kuwafananisha watu tu hawa. Yaani kwa mfano umeenda kwenye kitanda umemwona kunguni, unashangaa kunguni kukaa kwenye kitanda. Hiyo special order imetoka Ulaya imekuja Yanga Afrika. Tena katoka kwenye timu, sio tujaenda kuokota okota wachezaji wapo wasiokuwa na timu. Nitajie hivyo wachezaji wa Simba dirisha dogo hili. Nani katoka kwenye klabu yoyote kuga 10,000 kanywa chai? Nitajie. She wangu. Wewe umeona tokea jana mpaka leo Yanga walivyotangaza mechi ipo New Amani. Wewe unaona wanalala. Umetoka mtu hapa. Umemwona mtu hapa, umetoka mtu hapa kumuoja hapa. Haelewi anachozungumza. Mara Amani hawaendi, mara Amani wanakwenda. Waambie kule machinjioni.
Umepeleka machinjio.
Na lazima waje machinjioni.
Lakini
Wakitaka watakuja, hawataki watakuja. Sisi ndio wenyeji wa mechi. Pili, mimi nawaomba viongozi wa Yanga. Tuliwaomba mechi, mashabiki wa Yanga Ndio tuliomba mechi iende New Amani. Uongozi wetu umetukubalia mechi ipo New Amani. Mimi napeleka ombi lingine. Ombi langu nalipeleka, Simba mpaka sasa hivi kafungwa baki tu baki na Yanga mara 6. Si ushaelewa?
Sote tunaelewa.
Hii mechi inayokuja maana tunaenda mara ya 7. Sasa hii mara ya 7 isiende hivi. Kuna mtoto ambaye anaisifia Yanga Afrika na anaipambania Yanga Afrika, anaitwa Suda Yanga. Suda Yanga mwaka huu 2026 ametimiza miaka 7. Kwa hiyo hii mechi tunaenda kuipa Suda Day.
Hiyo mechi
Tunaenda kuipa jina Suda Day. Tunaenda kuipa jina Suda Day kwa sababu gani? Suda na miaka 7, Simba anaenda kupigwa baki tu baki mara 7. Yule mtoto atabaki na historia yake ya maisha.
mpira unadunda.
Kwa ile hakuna mpira kudunda, anakuambia Simba si kama wake zetu, wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao.
Lakini mara baada ya kutolewa kwenye mashindano wamesema kimataifa bila Simba hakuna.
Nani?
Kimataifa bila Simba hakuna.
Shehe wangu, nyinyi mnachekesha watu, nyinyi waandishi. Nyinyi mmesoma. Nchi ya ajabu Tanzania peke yake, sijawahi kuona nchi nyingine ya ajabu. Yaani nafasi ya mwisho anaenda kumcheka mtu nafasi ya tatu. Ndio ndani ya ardhi peke yake, sijawahi kuona nchi nyingine.
Wanasema Simba ikiumba kimataifa hakuna tena.
Ukitaka kuona ikiumba kimataifa kamuumbia nani? Malengo ya Simba. Kwani Yanga imeumba? Yanga kimataifa haijayumba. Yanga Engineers anakuambia malengo ya Yanga ni nini?
Makundi.
Group stage imefika haijafika?
Lakini hamkutaka kuishia hapo.
Subiri kwanza, imefika haijafika?
Fika, lakini hamkutaka
Ujue wa nyinyi waandishi mnawapotosha sana wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Hili kundi lilivyopangwa, mlisema Yanga kakaa kundi la kifo, Yanga aende kuchukua pointi kwa mtu yoyote. Kweli si kweli? Leo kundi ile mechi zimeisha, mnawalaumu Yanga hawajaenda robo finali. Yaani kwa maneno yenu ya nyuma mmeyasahau, mnakuja kuyaongea hapa. Rudini nyuma ya kuongea kwa hili kundi la kifo, Yanga aende kupata pointi.
Kwa hiyo
Sasa leo mnamlaumu Yanga kitu gani na wakati mlisema Yanga kakaa kundi la kifo?
mlikuwa mmeplan kuishia hapa.
Sisi hatuja plani, nyinyi ndio mlituplania, sisi ndio tutashika mkia. Leo hii nyinyi mnatukosoa tena. Yaani mara ya kwanza mlikuwa mnatuonea huruma. Leo mnatukosoa. Ujue Tanzania bwana, mpira unaendeshwa kipeke yake.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans na wanachama kwa ujumla?
Shehe wangu, mashabiki wanaojua mpira ni Yanga peke yao. Sisi usitufananishe na Simba. Na tena mimi mkinifananisha nyinyi mmefanana na Simba na kupiga kibao. Kwa sababu Yanga kafungwa na National Al Ahly. Yanga karudi ni Amani katoa sare na nani? Na National Al Ahly. Yanga katoka kaenda kufungwa na Farabati. Mechi tatu baki tu baki. Wewe umemsikia shabiki wa Yanga analalamika engineer atoke? Au umemsikia shabiki wa Yanga?
Wao wanasema
Subiri kwanza. Au umemsikia shabiki wa, usinikate maana mbona katakata au timu yako unayozungumzia?
engineer mtakwenda kumkataa siku ya tarehe 1 Machi.
Wewe kwa mfano wewe unapenda Yanga, unaweza kumkataa engineer?
Wao wanasema hivyo sasa.
Nikuulize swala dogo. Simba akilala lazima muote engineer. Sisi tunawaambia bado yupo sana. Kuna kipengele ndio kubadilisha cha katiba aongoze miaka 30.
Engineer Yesu.
Labda nikuambie. Sasa nikuulize wewe kwa mfano kiongozi wako Engineer Hersi kaja kuweka rekodi, sio Yanga peke yake, hata Simba sijawahi kutokea kumfunga mnyama baki tu baki mara 6. We, nani kiongozi gani aliyotokea ndani ya ardhi? Halafu mnakuja kuongea kila sisi tu tumkatae Engineer Hersi.